Urais. Mgombea urais anayeungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Edward Lowassa ameahidi kuboresha sekta ya kilimo kwa kuanzisha kilimo cha kisasa cha umwagiliaji, ikiwa ni pamoja na kuondoa kero ya ushuru wa mazao kwa wakulima wanyonge. Lowassa ameyasema hayo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro katika mkutano wake wa kampeni wa kuomba ridhaa kwa wananchi ili aweze kuchaguliwa kuwa rais wa Tanzania kwa awamu ya tano. Taarifa zaidi na Zefania Renatus.
Ilikuwa ni vuta ni kuvute katika viwanja vya Mashujaa mjini Moshi baada ya kuwasili kwa mgombea huyu wa urais. Akiwahutubia maelfu ya wakazi wa mji wa Moshi na viunga vyake, Lowassa ameahidi kutekeleza ilani ya chama chake kwa kuboresha sekta ya kilimo kama moja ya nguzo muhimu ya kuondokana umaskini kwa Watanzania walio wengi.
Nataka kilimo cha kisasa na cha umwagiliaji na kielekezwe vizuri, lakini nataka uhuru zaidi kwa mkulima. Mkulima akishapanda, akishavuna mwacheni, akitaka kwenda kuuza London mwache.
Pamoja na hayo, Lowassa ameahidi kuunda benki maalum kwa ajili ya kuwasaidia watu maskini na wamachinga ili waweze kuondokana na umaskini walionao.
Kwa hiyo nitawalinda kwenye serikali yangu na nitawaundia benki maalum ya kusaidia wamachinga na watu maskini.
Mwanasiasa mkongwe aliyekihama chama chake cha Mapinduzi hivi karibuni, Kingunge Ngombale Mwiru, ameeleza dhima yake ya kukihama chama chake.
Chama kilichopo madarakani CCM kimeishiwa pumzi, kimeishiwa pumzi za kusukuma maendeleo ya Tanzania. Tatizo la ajira linazidi kuongezeka badala ya kudhibitiwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amesema taifa hili linahitaji ukombozi ili Watanzania wanufaike na mali asili zilizopo katika nchi yao.
Baada ya siku 14 ya 15 tunakwenda kuandika historia ya taifa hili. Sawa sawa. Safari tunapigana kwa miaka 25. Safari.
Zefania Renatus, Star TV.